Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, Twitter au X ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini je, unasumbuliwa na matatizo mbalimbali ya kiafya? Kutana leo na Dr. Mkwamba. Huyu ni mtaalamu wa kutibu magonjwa mbalimbali kama vile kukosa watoto, nuksi, mapepo, mashetani, majini pamoja na matatizo mbalimbali ya kiafya yameshindikana hospitali, matatizo kwenye biashara pamoja na kazini. Mpigie leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba 0752388329. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika barabara 10 kujengwa da kukabili foleni, trilioni 2.7 kutumika, zitajengwa kwa PPP. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika asilimia 81 waandikishwa siku 9 uchaguzi mitaa. Habari katika ukurasa wa pili. Sekta ya mifugo yazidi kuimarika. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mwenda ataja mafanikio siku 100 TRA. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Viongozi Chadema mbaroni fujo uandikishaji. Habari katika ukurasa wa 8. SGR kufanya safari 8 Dar Dodoma kila siku. Habari katika ukurasa wa pili. Wenye viwanja hifadhi za barabara kutolipwa. Habari katika ukurasa wa 8. NMB yaja na mageuzi malipo ya simu duniani. Habari katika ukurasa wa 17. Polisi jela maisha, kesi ya Mirungi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Sekta ya mifugo yazidi kuimarika. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, uandikishaji wa wapiga kura serikali za mitaa, pazia la fungwa, uandikishaji wafikia asilimia 81.1 serikali kutoongeza muda, wanne washikiliwa wakidaiwa kupora madaftari ya wapiga kura, kuchoma ofisi. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili ukiwa umepambwa na nukuu ya Mchengerwa yakisema Tanga ilikuwa inaongoza kwa asilimia 101.13 ya lengo la kuandikisha. Mkoa wa pili wa Pwani uliokuwa na asilimia 98.74, Mwanza unafuata ukiwa na asilimia 94.09, Dar es Salaam 86.66 na Dodoma ni asilimia 80.63. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika danadana kukamilika kwa ujenzi wa MV Mwanza. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 13. 2019 mwaka ambao ujenzi wa meli hiyo kubwa zaidi katika ziwa Victoria ulianza. Aliyemuua baba yake kumchoma moto kunyongwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Kesi ya saratani kwa utoto yatisha nchi. Habari katika ukurasa wa 6. Jeshi la polisi kuchunguza kutekwa kwa kada wa Chadema. Habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika vijana wataja siri ya kufanikiwa katika maisha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele Jumatatu ya leo. Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kamishna TRA atimiza siku 100 akiainisha mambo 10 ni ya kufanyiwa kazi, amshukuru Rais Samia kumwamini, asisitiza ushirikiano mzuri na mlipa kodi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Waziri mkuu mstaafu Pinda akoshwa na SADC. Habari katika ukurasa wa 4. Maboresho ya NIDA sasa yaanza kunoga. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika wadau mbalimbali wa jiji la Dar es Salaam wamekamilisha maboresho ya kituo cha huduma ya wateja cha mamlaka ya vitambulisho taifa NIDA, kwani kitaongeza ufanisi na kitaondoa usumbufu kupata huduma. Habari katika ukurasa wa 4. Wiki ya huduma za fedha kufungua fursa kwa wananchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika Rais Samia amzawadia mzee Hiza milioni 50. Habari katika ukurasa wa 23. NMB ya kwanza duniani kuzindua mfumo wa lipa kwa QR link. Habari katika ukurasa wa 8.
Zaidi ya watu 400 wauawa Gaza ndani ya muda wa wiki mbili, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika wakulima wakifuata ushauri wa wataalamu, sumu kovu itabaki historia kwenye mazao, habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ukipata nakala yako utasoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kigogo Chadema, nilitekwa nikateswa, nimezindukiwa hospitalini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wakopeshaji mitandaoni hawatambuliki BOT Brela, uendeshaji umejaa udhalilishaji, riba 80%, raia wa kigeni washiriki kinyemela. Nipashe ya baini taasisi 21. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4. Madaftari ya uandikishaji wapiga kura yaibwa, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika pombe kali zaongeza magonjwa ya moyo, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. NMB yapewa tuzo ya kwanza duniani mfumo wa lipa kwa QR link, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele limeandika Ten Hag ajifua kuifungua Brentford, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gamondi asifu ubora wa Simba, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kishindo uandikishaji daftari la mkazi nchini. Mikoa ya Tanga, Pwani, Mwanza, Dar es Salaam, Dodoma yaweka rekodi ya aina yake. Waziri Mchengerwa asisitiza wasimamizi kuzingatia sheria na kanuni za uchaguzi, avitaka vyombo vya dola kusimamia amani katika uchaguzi huo wa serikali za mitaa. Habari katika ukurasa wa pili. NMB yazidi kuweka rekodi ya ubunifu wa habari katika ukurasa wa 6. Panya watia hofu wakulima wa mpunga, habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa pokea madiwani kutoka ACT Wazalendo CUF, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika wabunge wanawake wampigia chapuo Rais Dr. Samia 2025, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa ashuhudia madiwani CUF ACT wakirejea CCM. Yumo pia katibu kata wa chama cha CUF, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Kamishna TRA timiza siku 100 akianisha mambo 10, eleza mikakati ya kuongeza wigo ukusanyaji nchini, amshukuru Rais Dr. Samia kwa kumwamini, habari katika ukurasa wa 4. NMB ya kwanza duniani kuzindua mfumo wa lipa kwa QR link, habari katika ukurasa wa 3. Mtaalamu bingwa wa nyonga magoti kutoka Uingereza tuandaa, habari katika ukurasa wa 3. Mchechu achangisha milioni 117.8 ujenzi wa kanisa la Naibili Kilimanjaro, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili ukipambwa na habari picha ikimwonyesha waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed Mchengerwa agenda kujiandikisha Rufiji mkoani Pwani akiwa amepanda baiskeli. Tulitazame sasa gazeti Uelekeo lenye habari katika ukurasa wake mbele limeandika uwekezaji mkubwa Samia waipaisha bandari ya Tanga yawa kituo muhimu kwa meli kubwa. Lakini pia gazeti hili limeandika AUDA NEPAD kutoa bilioni 2.8 maeneo matano ya afya. Bingwa wa nyonga kutoka UK atoa daa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wanne mbaroni tuhuma za wizi vitabu vya kuandikisha wapiga kura. Netanyahu hapa ni vita hadi ushindi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Israel ya 73 Gaza, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uelekeo, leo yetu ndiyo kesho yetu. Na sasa tukiwekia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele. Kuna kitu makosa matatu goli la Simba hawa angua kilio, habari inaendelea kwenye ukurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Folo Kamara alijaribu kuokoa shuti lililoonekana kwenda nje, akaurudisha mpira mchezoni. Spidi ya mpira ni kilomita 24.2 kwa saa. Lakini pia gazeti hili imeandika umbali ni mita 23 86, muda ambao Kelvin Kijili alijifunga na kusababisha Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Habari picha zikionyesha matukio mbalimbali katika mchezo huo. Gazeti hili limeandika Shujaa Diarra alivyobadili kikosi Kariakoo Derby saa 3 kabla ya mchezo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Saa 3 kabla mechi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Dakika 6 moja ya sevu bora aliyofanya Diarra dhidi ya Ateba. Gazeti hili likiandika safari ya Diarra kutoka Guinea mpaka Senegal, Senegal mpaka Dubai, Senegal mpaka Dubai, Dubai hadi Tanzania, kilomita 3999. Safari kutoka Dubai hadi Dar ni takriban saa 5 na dakika 30 kwa ndege. Komen pamoja na Msheri msimu huu hawajadaka mechi yoyote ya kimashindano. Saa 8 kamili muda aliwasili Diarra akitokea Dubai. Matokeo katika mchezo huu ikiwa ni Yanga 1 Simba Sports Club 0. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo katika mchezo huu ni Yanga 1 Simba 0. Gazeti Mwanaspoti limeandika Premier League leo Jumatatu ni Nottingham Forest dhidi ya Crystal Palace, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku City Ground. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi ya habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika Ngorongoro Heroes bingwa CECAFA, Samia awapongeza, wazawadi ya shilingi milioni 20, Singida Black Stars haizuiliki. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Samia aipongeza Yanga, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Msanii Pembe afariki dunia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21. Samia amzawadia mtunzi mkongwe milioni 50, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Na gazeti hili linakamilisha dukuzi za vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa nasi.